Nataka kukujuza, na kama unajua basi nikukumbushe, kuishi bila Yahweh ni kifo cha roho. Sikia sasa, uzingatie haya machache. Mafarisayo walimtaka Yahshua waadhibu, "Waamrishe wanafunzi wako," walipiga domo. Lakini Yahshua akawajibu kwa ujasiri, "Kama hawa wanyamaze, mawe yatasimama, yatangazwa siri." Ndugu, imba, nasema imba kwa sauti. Yes. Yahweh haachi kazi kwa makali ya ndege. Of course, ukiamua kunyamaza, mawe yatanena. Uzima ni Mashiyah, maji yake yanitosha. Mama Msamaria alijiuliza, "Uniombe maji? Wewe ni Myahudi kwani?" Yahshua akamwambia, "Kama ungalijua, ningekupa maji yenye uzima kamili. Maji yako ni mateke, utaona kiu tena, lakini yale nitakayoyakupa yatakomesha kiu. Yanapenya ndani, milele yanazaa matunda. Maji ya uzima, Yahweh ndiye chanzo chake." Nasema imba kwa sauti. Yeah. Yahweh haachi kazi kwa makali ya ndege. Ukiamua kunyamaza, mawe yatanena. Uzima ni Mashiyah, maji yake ya. And now you know, and now you know. Nakushukuru, Baba, Mfalme wa mbingu. Yahshua alipaza sauti kwa furaha ya moyo. Ukweli wako umeficha wale wenye kiburi, lakini umefunua kwa watoto wako. Kivuli cha hekima hakidhuru lewe, wenye kujivuna haoni uzima wa Baba, lakini yule aliye mnyonge kama mtoto atapata baraka, mambo yatafunika. Imba, nasema imba kwa sauti. Yahweh haachi kazi kwa makali ya ndege. Kunyamaza, mawe yatanena. Uzima na Mashiyah, maji yake yanitosha. Mawe yanasimama, yanasubiri sauti. Moyo wako usiwe kama jiwe, uishi bure dhambi. Mawe ni mwamba, hakuna wa kufanana naye. Mwimbie sasa mpaka mbingu zitakapofunguka.